Mambo yanazidi kuwa mambo kadri siku zinavyozidi kwenda tangu pale Zuchu alipotuandikia waraka wake kuhusiana na yeye kuachana na Diamond Platnumz, jambo ambalo liliibua hisia nyingi sana kutoka kwa mashabiki, huku wengine wakiamini kwamba ni kiki kama ambavyo mara kwa mara huwa wanafanya, kwa sababu hata Baba Levo pale aliweza kucomment na kusema kwamba yani hawa wazazi wangu mimi kwa mwaka huu anaachana, hii ni mara ya 17 sijui 27. Kwa ni kitu ambacho watu wengi sana wanaweza kichukulia kwa uzito, kwa sababu ni jambo ambalo huwa linafanyika mara kwa mara. Lakini kutokana na kile ambacho alikiandika Zuchu siku ile ya juzi na moja ya habari ambayo nilikusogezea hapa, kama imekupita wewe nenda tu pale kaisikilize vizuri kabisa, utapata mwanga kabla ya kuisikiliza hii ya leo, ambapo Zuchu ameendelea kulia huku akijaribu kutuambia sababu ni Diamond Platnumz, kwa sababu mara baada ya kuandika ule ujumbe, licha ya kwamba alisema ni makubaliano ya pande zote kwamba tumekubaliana kuwa hivi, lakini bado watu ni kama wanasema hapana, hapa story bado haijabalance. Kisa ni nini? Mbona umekuwa ukiyavumilia mambo mengi sana? Zuchu amezidi kuongelea misumari msimamo wake wa kuhusiana wa kuachana na Diamond Platnumz, huku akiachia wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine tena umeibua mashabiki kwa kusema kwamba jamani, mbona kama mnatuchanganya. Lakini ukijaribu kusikiliza wimbo na kile ambacho amekiandika Zuchu, unaweza kusema kama Zuchu amemaanisha this time. Yes, ni kama amemaanisha kabisa kwa kuweka msisitizo wa hiyo nyimbo, kwa sababu kuna mambo mazito sana ambayo ameyaongea kwenye huo wimbo juu ya Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yani hawezi kurudi hata amshikie bakora, yani kwa Diamond Platnumz hawezi kurudi hata iweje. Unaona, na mara kadha wa kadha Zuchu anakuambia Diamond anafanya makosa alafu anamsingizia shetani. Unajua vile mtu anaweza aka fanya jambo fulani hivyo akasema kwamba shetani amenipitia, shetani ilikuwa hivi, lakini Zuchu anakuambia huyu ni wewe kabisa. Jamani, kabla sijakujuza hiki kitu cha leo, nikwambie tu kwamba siku za hivi karibuni, kwa maana ya ile siku juzi tu hapa, Zuchu kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare ujumbe kwenda kwa mashabiki zake akimaanisha kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi penzi kwisha kabisa, kiasi cha kwamba mpaka Zuchu akaomba watu waweze kumsaidia, yani kwamba kuwa karibu na yeye, kumuonyesha upendo, kwa sababu kuna namna hili jambo limemwathiri kisaikolojia, kwa inabidi apone kwanza. Lakini watu wakasema kwa akamsihi kwamba yani watu waendelee kumpa support Diamond na bado wataendelea kuwaona kwenye kazi, kwa sababu ziko project nyingine ambazo waendelea kuzifanya pamoja. Zuchu alivyoandika ujumbe, kuna wengine walifikiria pengine sababu huenda ni kwa kuwa Zuchu kwenye ule wimbo wa Ululufe hakuwekwa kwenye ile video, licha ya kwamba kwenye zile promo Zuchu na Diamond Platnumz walifanya vizuri kweli kweli. Zuchu akaakti kama mtu wa Diamond Platnumz, lakini ndivyo ilivyo na Zuchu, I mean na Jux akaakti na mrembo wake ambaye ni Prisi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri na wengi walitarajia kwenye video kabisa official basi itakuwa hivyo, lakini Diamond Platnumz alimtumia mwanamke mwingine. Wengine walifikiria kwamba sababu ni hiyo, ndio maana yeye Zuchu aliandika siku ile na kusema kwamba baada ya miaka mitatu ya mahusiano mimi na Nasibu tumeamua kuwa na amani, tumeamua kwa amani kuachana, na akasema kwamba ni uamuzi wa pamoja kutoka pande zote, licha ya kwamba wana miradi ya pamoja ambayo inakuja, lakini msishangae kwamba ikatokea wakashirikiana vile vile kwenye hilo miradi mpya. Akamtakia heri na mema yote Diamond Platnumz, huku akiomba watu waendelee kushirikiana naye. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake Bibi Zuchu ameachia wimbo ambao kwa kweli moja kwa moja unaelezea namna ambavyo ni jambo hili, yani kuna ujumbe fulani hivi ukiusikiza unaona kabisa kama Zuchu anajaribu kugongelea msumari jambo lake la kuachana na Diamond Platnumz. Wimbo unaitwa Nimechoka. Ni wimbo ambao una maneno ambayo ukijaribu kuwasikiliza unaona kabisa kwamba ni kweli Zuchu amekuwa akijitahidi sana kuwa na Diamond Platnumz, lakini sasa ameona kwamba inatosha, huko kunapoelekea bora atatulie. Umeona? Kwenye huu wimbo kuna maneno yanasomeka kwamba umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi hata rudi, hata unishike kwa bakora, yani siwezi kurudi. Ehe, anasema kwamba nanena kwa magumu, yani kwamba nanena kwa mambo ambayo umenitendea vibaya, yani kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana wa mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Asante umenifunza, mimi sio wa kwanza kuumizwa. Na kujua kuwa utamsingizia shetani, lakini huyu ni wewe kabisa, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe U-turn, uniache mwenyewe, nimechoka basi. Ni wimbo ambao unasikika maneno hayo Kwenye wimbo wa Nimechoka. Yani Zuchu anajaribu kumwambia Diamond, ukinikumbuka wala usijirudishe hapa, yani uniache mwenyewe kwa sababu nimechoka, imetosha basi. Zuchu anakuambia Diamond ni mtu ambaye yani kwamba huwa anamsingiziaga shetani sana kwenye mambo yake, lakini Zuchu anaamini katika hili, ukiachana na yote aliyopita, ila hili wala sio shetani, ni yeye mwenyewe amefanya hivyo kwa makusudi kabisa, na anasema hawezi kurudi hata umshikie bakora. Zuchu anakuambia kwamba yani ameimba kwa machungu kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz amemtendea vibaya sana na amemfunza mengi sana. Sasa Zuchu aliweza kushare hiyo, then akaandika by the way, asanteni for turning my tears into money. Nimechoka, nimelazimisha itoke, ila naona albamu nitaishia kuitoa nyimbo zote, maana Antena ni track namba 4, so enjoyini kiki jipande kwa sasa. Unaona, aliweza kuachia kwa kipande hapo cha nimechoka, akaandika kwamba by the way asanteni for turning my tears into money, yani kwa maana kwamba yani kuna namna amekuwa akipitia maumivu, machozi, lakini akakumbuka kwamba na hiki kibao ngoja kwanza nikitoe kwa muda huu, ama anamaanisha kwamba ni kwa namna ipi? Unaona, yani anasema kwamba nimechoka, nimelazimisha itoke tu. Yani amelazimisha tu itoke kutokana na situation aliyopo, ameamua kuachia na huo wimbo. Sasa mambo ni mengi kupitia kwenye ujumbe wa maandishi huku kwamba watu wanaona kama Zuchu anachezea akili za watu. Wengine wanasema ila juu wewe Zuchu, wewe unajua tunakupenda kweli kweli. Lakini mwingine alisema kwamba excited waiting, Zuchu anaandika jamani, yani kwamba kuna namna, kuna uandishi wa Zuchu unakuwa unamkosha zaidi. Lakini mwingine alicomment hapa kumsifia Zuchu na mambo mengine kama hayo. Sasa je, tuamini nini? Bado ni kiki ama ni kitu gani? Kwa sababu juzi tu ametoka kufanya hayo, alafu akaja akaachia huu wimbo wa Nimechoka, akijaribu kuelezea namna ambavyo amechoka kabisa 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 kabisa, wala hatoweza kurudi kwa Diamond Platnumz, na anamwambia kwamba yani usijipigishe U-turn, yani utakaponikumbuka wewe niache tu niendelee na maisha yangu mwenyewe. Kwa maana kwamba Zuchu anajaribu kutuambia kwamba tayari ameshavumilia mengi na tayari ameshavumilia vya kutosha, sasa hivi ameamua tu atulie zake. Ni wimbo ambao Zuchu ameimba kwa hisia sana. Yaani ukijaribu kusikia sauti yake unahisi kama analia hivi. Yes, unahisi kama analia, alafu ukikompare na ule ujumbe ambao aliuachia juzi kati hapa kwamba yani wameamua pande zote waweze kuachana. Lakini pia Diamond Platnumz jua alijibu ule ujumbe kupitia kwenye Insta story yake. Diamond alireposti kile kile ambacho amekiandika Zuchu. Hajaandika chochote, hajaandika caption wala nini. Alireposti kuonyesha kwamba tuko pamoja, appreciation ni ya wote, kwa maana kwamba ni kweli kabisa ameafiki kuhusiana na hilo. Ngoja tuendelee kuona, je, ni kweli ama Zuchu alizungumza vile kwa sababu tu ya hili jambo, ili tu wimbo, kwa sababu alichokizungumza na huu wimbo ni unapita mule mule, kwa maana waliachana. Lakini hapa anajaribu kutoa sababu kwamba yani kuna namna nimechoka, yani ni kama navumilia mengi sana, yani nakujua kabisa, yani wewe ni mtu ambaye hivyo, yani kwa namna moja ama nyingine ni mtu wa hivyo, na ndio wewe uniache kabisa mwenyewe, siwezi nikarudi kwa sababu naongea kwa machungu, umenitenda vibaya. Zuchu anasema kwamba katendwa vibaya na Diamond Platnumz tena kwa makusudi kabisa, yani furaha imeporwa. Kwa hiyo kuna namna Zuchu anapitia magumu. Je, unafikiri ni kweli kabisa hiki ambacho anakiimba Zuchu kina uhalisia na kile ambacho ameposti ama alitujuza juzi hapa kuhusiana na kwamba ameachana na Diamond Platnumz kwa makubaliano kabisa pande zote mbili, ama kuna namna tu yani alizungumza vile ili kupata kiki ya kupush huu wimbo wake wa Nimechoka ambao ametuma kionjo kupitia kwenye Instagram page yake? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia bana. Hii ni